Kaka mtu akalazimisha pale kwamba lazima mwili ufunguliwe, na kwa sababu pia baba mtu yuko hapa, ana kila sababu ya kuona mwili.
Yeah, lazima aone kiumbe, yes.
Yes. Wakabishana pale, lakini mwisho wa siku kaka mtu akashinda.
Mm.
Wakaandaa utaratibu, mwili ukafunguliwa.
Mm.
Mwili umefunguliwa, wanakutana na mdoli.
Fear women. Mdoli. Yani
Wanakutana na mdoli, tena mdoli anatabasamu. Waombolezaji wakapigwa na butwaa kwamba tufungue mwili wa marehemu, wanakutana na mdoli.
vidoli kabisa hivyo watoto wanachezea.
Mdoli wanachezea ndo ambao ulikutwa kwenye jeneza. Kuanza kuhoji imekuwaje, mwanamke kadondoka, mwanaume naye kama amechanganyikiwa.
Kudondoka lazima Adela.
Kwa hiyo waombolezaji walijikuta tu wamepigwa na butwaa pale ambapo mtu anategemea atakutana na mwili wa mtoto kwenye jeneza, anakutana na mdoli.
Anakutana na mdoli.
Tena sio mdoli, mdoli ambaye anatabasamu, mdoli ambaye ana smile, anawachekea waombolezaji.
Anatabasamu. Yaani kuna muda wanawake, kuna matukio tunafanya mpaka shetani anakaa pembeni kuchukua experience.
Sasa ni nini mpaka mtu ufikie kote huko? Ni umaskini.
Huo ni utapeli.
Miezi 9 unamwibia mtu fedha zake.
Yaani ni utapeli kama utapeli mwingine.
Alafu ana bahati amempata mwanaume ambaye anajali, anatunza.
Anatunza, yes.
Hatujui pengine alikuwa na changamoto labda ya uzazi.
Yeah.
Lakini kwa nini mpaka ufike huko?
Alafu kwa nini idea ya mdoli? Bora hata angesema mtoto kafia tumboni.
Hata kama wanawake tuna shida hizi zimezidiana.
Mdoli.
Mdoli.
Ah. Mungu atusamehe Adela.
Huu unaingia kwenye wizi au utapeli ujue.
Ni wizi na utapeli.
Yeah, na inawezekana pia ni tabia yake
Yaani huo kwanza ni ujambazi wa bila kutumia silaha.
ya aina yoyote.
Ndo we.
Ndio tumefika huko.
Yaani huyo hakoki chochote.
Kuna mtu anasema kwenye kikao huyo atakuwa alikaa mbele.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.